Tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya, hatutaki. Tunaambiwa tufanye kazi na goons, hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi. Ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu. Polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Na why, kwa nini Reverend polisi wameenda one term? Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila. Ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Wanafanya kazi wakiwa walevi. Wamefinya jamii zingine katika polisi. Hapo Nakuru, county commander anaitwa Boit. OCS ni mtu ya jamii hiyo. Ndio polisi walitutafuta usiku, wanasema tumeambiwa tuache wakora wapige nyinyi. Sasa polisi wanasema vile Ruto ameweka jamii yake kutukalia hapa Nairobi, out of 33 OCS, 26 ni jamii ya Ruto. Ndio mkabila ile hujaona katika Jamhuri ya Kenya. Sasa polisi wanasema simtoe hii mtu akuwe one term, ndio hata sisi tupate nafasi. Number 2, polisi wanalalamika. Walienda Kiganjo wakapewa training. Walienda Embakasi wakapewa training. Training walipewa ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Walipotoka wakakula kiapo cha utiifu. Hiyo kiapo wakaapa ya kwamba watalinda maisha na mali ya Wakenya. Sasa wanasema kinyume na kiapo, Murkomen anawaambia wapige Wakenya, waue Wakenya, wafanye kazi na goons, waweke hao gari yao wakuwe pamoja. Polisi wanasema fukuzeni hii Kasongo akuwe one term, kwa sababu sisi hatutaki kuua Wakenya, hatutaki kuumiza Wakenya. Ndio polisi wanasema one term. Polisi hawa hawa wako na payslip. Kasongo ameingilia payslip ya kila mtu. Amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance mzuri sana, wakipata matatizo wanaenda wanatibiwa. Imeondolewa, amepelekwa kwa SHA. SHA haifanyi kazi. So we Murkomen, kama huna habari, polisi hawa unasema unaongoza wote ni one term. Wanatuambia tuwasaidie tupeleke Kasongo nyumbani, na wamesema uchaguzi watasimamia, hawatakubali iharibiwe. That is the challenge that we are having. Lakini mimi today I'm very happy. Mimi nafurahi sana. I'm a very proud leader kwa hii jamii yetu ya Mlima Kenya. Kwa miaka miwili Ruto alitumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu. Anachukua hii wajumbe akina Ichung'wah, huyu Moses Kuria wenu hapa, huyu Alice Ng'ang'a Watheka, wanapewa pesa na Ruto, wanapatia Wakikuyu wapiga Wakikuyu. Ruto jioni akiangalia TV, akiangalia video, anacheka akikunywa ile maziwa ya kwa inaitwa msiki, akiona vile Wakikuyu wanaumiza Wakikuyu. Ikafika pahali hao watoto wetu nikawauliza, please our children, my sons, why are you taking money from Ruto to fight your own people? Mbona mnachukua pesa ya Ruto kupitia kwa wajumbe kuumiza Wakikuyu wenzenu? Ikafika pahali siku nilikuja hapa Gatundu, vijana ya hapa Gatundu wakasema hakuna Mkikuyu atapiga Mkikuyu mwingine hata akipewa pesa. Na that is what is happening. Wale vijana waliletwa Kalau na Moses Kuria wakuje waue watu Kalau. Walipewa pesa wakazima simu. Pesa wakakula wakazima simu. And that is the way. Hata jana Kuria alikuwa hapa anajaribu kutafuta vijana atawakuja wafuruge hii kanisa, vijana wanasema kwenda tafuta kabila ingine. I am a very proud leader ya kwamba jamii yetu imeamua hakuna Mkikuyu atapewa pesa na Ruto aumize Mkikuyu mwenzao. Wapigie ni makofi. Hata hapo Thika tunaenda, huyu Alice Ng'ang'a amezunguka Kiandutu Kiang'ombe kutafuta Wakikuyu ati watupige, wamesema sorry, kwenda tafuta jamii nyingine. Sasa we Alice Ng'ang'a, na kuomba my sister, kama huyu Kagombe ameanza kuokoka ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako, si ni ujinga? Wewe Alice Ng'ang'a, please, kwa nini unachukua pesa ya Kasongo? Pesa iko na damu ya Gen Z kupatia vijana wetu waumize Wakikuyu wenzako. Kwa nini waambii Kasongo achukue hiyo vijana apeleke jeshi awafundishe wakapigana na adui kwa mpaka? Juzi kumekuwa na passing out pale Eldoret, watu yote 60% ni jamii ya Kasongo. Hii wajumbe wanatembea na Kasongo. Wewe Kagombe alikuchukulia watu wangapi? Iko mtu alikuchukulia? Zero. Our MPs are foolish. Foolish. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumize watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi, wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa wewe Alice Ng'ang'a, tunakuja fika na kuongelesha hiyo maneno, unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise please, my people. Kimani Ichung'wah, please, why do you persecute your own community? Kwa nini unachukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yenu? Na munaona kabisa anatuumiza na hatutakii mema. So mimi nasema, nauliza Wajaluo, saa ile Wakikuyu wamekataa kupiga Wakikuyu wenzao, sasa anapatia Wajaluo pesa waumize Wajaluo, anapatia Otieno pesa aumize Ouma. Sasa wale Wajaluo wanaua Wajaluo wenzao kwa sababu Wakikuyu wameerevuka. Tumeumia mwaka mbili, ametumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu, Wakikuyu wamekataa. Sasa pale Wajaluo wanapiga Wajaluo wenzao. Sasa wewe Ouma, mbona unachukua pesa uumize Otieno? Wewe Odhiambo, mbona uchukue pesa uumize Okechi? Na watu ya Ruto jamii yake Kibet, Cheruiyot wanapelekwa jeshi. How foolish are we? Yeye watu yake Cheruiyot, Korir, Kibet anapeleka jeshi, wanapata mshahara, wanaenda kuangalia familia zao. Wajaluo, Wakikuyu, chukueni pesa kwenda umiza watu wenu. That's where I have a problem. Na mimi naomba andũ a Gatundu, andũ a Gatundu, niĩ ndamũrĩrĩra ngoro yakwa inamĩte nĩgetha hote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkarĩmwo nĩ mũndũ ũyũ. Mũhe mũthigari mwega wa rũrĩrĩ ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩoya mbeca cia mũndũ ũcio agarũrũke nyũmba yao. Niĩ noguo gũthiĩ ũndũ ũngĩ ngũmũria, niĩ ndĩmwĩre, niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndĩhothete muoyo wakwa na indo ciakwa. Mũndũ ndakũnina nyũmba itũ ndĩ muoyo. Nĩ ngũgeria harĩa Ngai akũhotithia, na nĩ ngeretie, na ndĩna thigari 18. Andũ a Karau maranyongerera ũmwe, ndĩna 19. Ndĩrahoya ithigari 100 ngitĩre nyũmba ĩno itũ. Mũngĩtĩkĩra mũringwo nĩ tha cia rũrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩroka, mũnjarĩrie mũthigari mũmbunge ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩendia mũikia wa kura, oke andeithie tũgitĩre nyũmba itũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩguo andũ aitũ, na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, no kwenda rũrĩrĩ. Unajua ni mzuri niambie nyinyi Reverend, mumelia pombe vile imeua watu wetu hapa. Kwanza ile inaitwa Chiwawa na Gathuri Ngui, eh? Inaua watu hapa. Kila wiki tunazika vijana 10. Niko na uchungu sana, niko na uchungu sana, kwa sababu mchungaji, hii pombe nikiwa deputy president nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Na ni mzuri niambie nyinyi leo, hii maneno ya pombe ya kuua watu hapa ni sababu moja ilifanya mimi nikosane na William Ruto.
Akanifukuza kwa serikali kwa sababu mimi niliamua nipigane na pombe haramu kwa sababu ilikuwa naua watu wetu. Huyu Ruto tukiwa siku moja Kilgoris akaniambia, na nilisikia vibaya sana, hata sikulala. Hauwezi kubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na pesa. Wakiwa wengi lazima uhakikishe hawana pesa. Na ndio akaanza kuhangaisha jamii yetu kibiashara, kufukuza watu wetu kwa KRA, kwa polisi, biashara zao, ndio tusikuwe na pesa, na kwa sababu sisi ni wengi. Pia nilipoanza hii kazi ya kupigana na pombe, akapata habari ya kwamba vijana wetu wameanza kurudi kwa nyumba, wametoka kwa mitaro, watoto wameanza kuzaliwa, akasambaratisha hiyo vita. Na ndio nimeona huyu Deputy President Bonoko, mlimchagua? Si ni Bonoko? Akiongea jana, oh, huyu Rigathi nimejaribu kumpenda lakini hapendeki. Oh, sijui mimi nilipokuwa ofisi nilimheshimu, yeye ni ndugu yangu, hata akikataa alisema mimi si ndugu yake kwa sababu sisi ni damu moja. Wewe profesa, huwezi kuwa ndugu yangu kwa sababu I don't think you mean well for us. Siku nilimaliza hii pombe, ambaye ulikuwa minister wa interior, Ruto alikuita akakwambia to sabotage hiyo vita, na ukaambia polisi wawachane na hiyo vita. Nikakupembeleza Profesa Kindiki ya kwamba hii pombe inamaliza jamii yetu, na nikakuuliza kwa heshima, usikubali kutumiwa na Ruto kusambaratisha vita dhidi ya pombe. Wewe ukasambaratisha hiyo vita, saa hii hiyo pombe inaua watu wetu, na Ruto anataka iue jamii yetu. Hii pombe baya haina, hakuna pahali ingine inapelekwa Kenya, yote inaletwa mlimani, na ni Ruto mwenyewe amesema hiyo pombe iletwe hapa. Wewe Kindiki mlishikana na Ruto kulete pombe kuua watu wetu. How then do you say I'm your brother? How can I be your brother when my other brothers you are killing them? Hii pombe haiko Rift Valley, haiko Western, haiko Nyanza, haiko Coast. Yote Ruto amesema iletwe hapa mlimani. So machozi ya wamama, machozi.